Sasa mimi ni minority leader huko, na muliona sasa President Ruto pia ametengeneza mambo ya broad based, inaitwa bro. Si muliona watu wetu wameingia huko ndani? Tuko na Waziri Mbadi ambaye ni jirani hapa, minister ya finance, sio minister hii ya kienyeji. Hata saa hii hapa Migori hapa, yule mtu watu nimeona wanatafuta huko town kwa mabaa kila pali, ni mtu anaitwa Achora. Mimi nauliza kwa nini yeye ndio iko na pesa Migori County yote. Mimi nimesikia hata mimi natafuta yeye, sijaona yeye. Hata mimi natafuta yeye. Umesikia maneno? Minister ya finance na minister ya energy na minister ya minerals, minister chungu nzima. Na sisi tunaunga mkono president apanue hiyo broad base zaidi ili watu wengi waingie zaidi, hata Odege akuwe minister. Tumekubaliana? Na sisi hatuna shida ya yeye kuexpand hiyo broad based. Wale wameingia waingie na wengine zaidi wakuje ndani. Sisi ile kitu tunahitaji kama wananchi ni huduma ya serikali. Hatutaki kujua nani analeta huduma. Iletwe na Mbadi, iletwe na Opiyo, iletwe na Mutahi Kagwe, iletwe sijui na Kabogo, yote ile kitu sisi ni taxpayers, tunataka huduma, si namna hiyo? Wakati ODM iliingia, watu yao walipewa kazi. Kuna wengine walikuwa wanapiga kelele, oh, ODM, oh, wameingia kwa serikali, sasa ODM wameacha upinzani, sijui wamefanya nini. Saa hii wengine wamekuja, sioni kama watu wanapiga kelele. Sasa hao wanataka tu ODM ndio ipige kelele hapa town, ama ODM ndio upinzani. Sisi pia tunataka stima, tunataka barabara, tunataka maji, tunataka afya njema, si namna hiyo? Iko watu wengine huko Nairobi wametupangia sisi ndio mpinzani peke yake mpaka Yesu arudi. Nyinyi mnakubali hiyo watu Nyatike? Tunataka huduma pia ifike Nyati. Barabara kutoka Masara kwenda Muhuru lazima imalizwe. Barabara kutoka hapa hii ya kwenda hii mpaka Londa, sorry, mpaka iwekwe lami. Na haiwezi kuwekwa lami kama Mbadi haiko kwa pesa. Lazima aingie hapo watafute pe. Sisi hatujawahi kuona minister ya finance tangu ya kutoka hapa jirani tangu tuzaliwe, si namna hiyo? Tulikuwa tunasikia tu Masakhalia, Saitoti, Profesa hii ya juzi inaitwa nani? Njuguna Ndung'u, sijui Kimunya, sijui nani, Uhuru Kenyatta. Saa hii ndio tumesikia mtu anaitwa John Mbadi Ngongo ni minister ya finance. Saa hii juzi, juzi, juzi. Na wakati tumefika hapo ndio mwingine anataka kuleta kelele hapa kando yetu. Bana, utapiga kelele mpaka ukufe. Sisi tumeziba masikio, hatuoni saa hii. Saa hii tunalenga maendeleo ya Mbadi, atalete pesa ngapi hapa Nyatike. Hiyo ndio muhimu saa hii. Tumeelewana? Na mimi I want to assure you that tuna support, sisi ni watu wa ODM. Na ODM ni minority party in parliament. Tutafanya kazi yetu. Saa hii ati wengine wanasema hawa ni opposition. Opposition ni sisi. Ati saa hii mimi ambaye nimefanya kazi ya opposition miaka nenda miaka rudi, unataka nifate ati opposition ambaye inaongozwa na Rigathi Gachagua? Ati sasa yeye ndio opposition leader hapa Kenya. Rigathi anaweza kuwa opposition leader hapa Kenya? Mtu juzi alikuwa anapiga sisi tear gas. Akaenda kakula kondoo ya Kenyatta huko kwa shamba yake. Ati huyo ndio sasa opposition leader anatembea ndani ya town ati Junet afate. Mimi siwezi kufuata Rigathi Gachagua. Hiyo ni opposition ya shetani. Opposition ya kweli ni ile mimi naongoza. Hiyo ndio opposition ya kweli. Tumeelewana? Ati sasa mimi ati akili yangu, mimi nimeona opposition ya Jaramogi Oginga Odinga, opposition ya Raila Amolo Odinga. Sasa ati niende nifuate opposition ya Rigathi Gachagua? Mtu ambaye juzi alikuwa anakula kondoo ya watu. Juzi tu hapa town, kondoo ya watu. Ati hiyo ndio opposition. Jamani bana. Hiyo sasa ni siasa ina gani imeletwa hapa Kenya? Siasa ina gani hapa Kenya? Kama watu wanataka tufanye opposition, wafate sisi ndio tunaelewa vile opposition inafanywa. Na kama watu yetu wanataka kufanya kazi kwa serikali ambaye unajua, wakati nimeona watu wameandikwa jana, ministers ingine President Ruto ameappoint juzi, jana ilikuwa jana.
Ndio nimegundua kumbe wale wanatafuta kazi hapa Kenya ni wengi sana. Mutahi Kagwe alikuwa anatafuta kazi, Lee Kinyanjui alikuwa anatafuta kazi, Kabogo alikuwa anatafuta kazi, Mwangi wa Iria, vile Mbadi na Opiyo Wandayi walikuwa wanatafuta kazi na Joho pia. Sasa watu wetu wakipata kazi ni mbaya, wengine wakipata kazi ni mzuri. Hiyo maneno hapo, daraja hiyo tumevuka zamani. Hatuko hapo, hatuko hapo. We are not there. Hapo tumepita zamani. Sasa hii tuko African Union Commission. Tuko Addis Ababa. We are in African Union Commission saa hii. Vile unaongea sisi saa hii tuko Addis Ababa, tuko Africa, sasa tuko Kenya. Tumeelewana? Sisi we are now African leaders. Tumepita hii mambo ndogo ndogo hii, watu wanataka kuweka sisi juu yake, ati kuja ongoza maandamano ya Uru hapa sijui Migori hapa town. Hiyo mimi mwenyewe kama Jatingdai niko Addis Ababa. Nimeruka hapa hii kitu. Tunataka tukae hapo ili tupate huduma ya serikali. Wakati ya kudanganya watu wetu imepitwa. Inaitwa nini? Nani amerefuka mjinga iko mashakani? Mwerevu ama maskini akierefuka. Kiswahili nasema nini? Mjinga akierefuka, mwerevu iko wapi? Mjinga amerefuka sasa, anajua ile kitu anataka. Na hiyo ndio tutafuata mpaka mwisho. Na tena sisi tutabaki kuhudumia wananchi na tutalinda maslahi ya wananchi na tutalinda katiba. Lakini kama kuna watu wetu wamesoma, wako na profesa kama Ochilo, wako na daktari, wako na economist, wako na engineer, hao waende wafanye kazi kwa serikali, watuletee sisi huduma zi namna hiyo. Tumepita wakati ambaye mimi ndio opposition na watu wetu ambaye wamesoma hapa Suna East pia ni opposition na mimi. Hata yule ako na doctor na professor, hiyo ni ya maisha aina gani? Hiyo waende wapeleke kwa Rigathi Gachagua, sio sisi. Asante. Asante.